Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo nasisitiza mara nyingi sana, kama hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata video zetu na updates mbalimbali punde tu tunapoziweka hewani. Lakini pia kama wewe ni mwanafamilia, usisahau wala usisite kushare na ndugu jamaa na rafiki video zetu, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Kuna kitu ambacho twende mbele turudi nyuma, lazima tukubali kwamba si kila anayekuchukia basi watu wanaomzunguka wanakuchukia pia. Na ni wazi kwamba si lazima kuwa adui wa adui yako, kwa sababu wakati mwingine adui yako wewe ni rafiki pendwa kabisa na tegemezi wako wewe, kitu ambacho kiko wazi kabisa. Lakini haijalishi utakuwa na makosa kiasi gani, watu wanakuchukia kwa namna gani, haiwezekani wakakuchukia wote. Lazima kuna mmoja ambaye atasimama na wewe. MC Gara B, moja kati ya vijana maarufu sana katika upande wa sherehe, lakini pia na matamasha tofauti tofauti. Yeye naye ameamua kuchagua upande wake juu ya hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Maana wengi saizi topic kubwa haikwepeki na wala haipingiki. Topic kubwa sana ni ya Mwamba Harmonize, lakini pia ina ngoma ya Kontao ambayo imeachiwa hivi karibuni. MC Gara B yeye aliweka wazi kabisa juu ya kusimama na Harmonize kwamba heshima yake lazima apewe, na kuna umuhimu watu wanatakiwa kujua kwamba Harmonize si msanii wa kumchukulia kawaida kama ambavyo tunamchukulia kawaida. Uwezo wake wa kuandika ni mkubwa na mambo kadha wa kadha. Sasa naomba nisimsemee, usikie maneno aliyoyaandika MC Gara B. Yeye aliandika hivi: Makonde ana uandishi wake fulani hivi unao make sense sana kwenye ngoma, hasa hizi za inspirational. Ni storyteller mzuri sana, yani kwa maana ni mtu ambaye anaelezea hadithi kwa uzuri sana. Na kwenye nyimbo, na ni storyteller mzuri sana kwenye nyimbo, kitu ambacho kwa uandishi, kwa kitu ambacho wasanii wa siku hizi ni nadra kukutana navyo. So kwa level ya uandishi apewe heshima yake. Kwa level ya uandishi apewe heshima yake. Hayo ni maoni ya MC Gara B, na watu walichokizungumza hapa ni kuuliza, je, MC Gara B yuko sahihi au hayuko sahihi? Ukweli ni kwamba muziki ni free feelings, ni hisia huru ambazo kila mmoja ana uwezo wa kuzungumza kile anachokihisi ni sahihi kwa upande wake, lakini pia vile ambavyo moyo wake unamsukuma juu ya kile alichokisikia. Si hivyo tu, pia ni namna gani anajisikia moyoni juu ya kile kinachoendelea. Moja kati ya vitu ambavyo kwa asilimia kubwa na ubaya zaidi kwenye upande wa muziki ni kwamba huwezi kumlazimisha mtu apende kile unachokipenda wewe, na huwezi kulazimisha mtu afuate kile unachokiamini wewe. Kila mmoja ana uhuru wa kumpenda msanii wake. Kwa mfano MC Gara B yeye alichokizungumza na kuweka wazi ni kwamba anapenda uandishi wa Harmonize katika upande wa inspiration songs, kitu ambacho ni totally true, kwa sababu ukipita katika nyimbo za Harmonize hata chorus ambazo huwa anazisuka huwa zinakuwa zimetulia sana. Kwa mfano kuna nyimbo inaitwa Matatizo, inapendwa na watu wengi sana ambao ni wapambanaji na stuff kama hizo. Kuna Jeshi, ni nyimbo ambayo aliongea hisia zake nyingi sana, akawatia moyo watu wengi ambao ni wapambanaji na stuff kama hizo. Ukija kwenye nyimbo ambayo alifanya na legendary Professor J wa Mitulinga, pia inaitwa Yatakwisha. Alizungumza na aliimba maneno yenye nguvu sana ya kumpa mtu upambanaji na kumfanya asikate tamaa. So kwa hiki ambacho amekizungumza Gara B, anaweza akawa sahihi kwa namna yake kwamba asilimia kubwa ya wasanii wengi tulionao kizazi hiki ama kipindi hiki, katika kuelezea story mtu akaielewa inakuwa ni ngumu zaidi, lakini si kwamba ni makosa kwa wao kufanya hivyo, lakini pia haimaanishi kwamba wanakosea kufanya hivyo, la hasha. Isipokuwa ni kwamba ni uwezo binafsi ambao Mwenyezi Mungu anakujalia ni kipaji. Wapo ambao pia wana uwezo mzuri sana wa kuandika diss track, hata iwe dakika 2 anakucholea diss track kali kabisa. Watu na watu kama kina P the MC wako vizuri sana kwenye uandishi wa haraka, lakini pia P the MC ni storyteller mzuri sana ambaye anaweza akakuhadisia, akakuandikia kisa na ukakielewa vizuri kabisa. Kwa wale ambao wanafuatilia mziki wa hip hop, nadhani anaweza akawa wanaelewa, wanajua kabisa ni kipi nakimaanisha. Lakini tuna Rapture ambaye pia ni storyteller mzuri sana. Tuna Feruz ambaye pia ni moja kati ya wasanii wa zamani sasa ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kutunga kisa na kikaeleweka, kwa sababu kwa Feruz tuna kisa cha Boss inafahamika vizuri kabisa, alichapa vizuri. Kuna Starehe ilipigwa vizuri sana, nao ni moja kati ya nyimbo kama za hadithi hivi. Kuna Kamanda ilisimama vizuri. Daz Nundaz kwa ujumla walifanya poa sana. So hiki ambacho anakizungumza MC GARAB kwa sasa ni kama kumkingia kifua Harmonize juu ya yale yanayoendelea, na ujumbe wake unakuja katika kipindi ambacho watu wengi wanamsema vibaya Harmonize kwamba ameharibu nyimbo ya watu, hakutakiwa kuimba kila alichokiimba na hakutakiwa kufanya vile alivyovifanya. So anawasisitizia bwana MC GARAB kwamba katika upande wa uandishi basi heshima yake mwamba inabidi tu apewe, kwa sababu ni moja kati ya storytellers wazuri zaidi never seen before in the world. Ni moja kati ya watu ambao kwa game yetu ya Tanzania anatakiwa kupewa heshima anayostahili. Hii haimaanishi kwamba ukubaliane na MC GARAB moja kwa moja, na ndio maana Hatua TV we like debate, tunapenda mjadala kidogo kwamba alichokisema yeye je, ni sahihi 100% ama si sahihi? Kama ni sahihi, kwa nini? MC GARAB ametoa sababu zake pale. Vivyo hivyo na wewe unaweza ukawa na sababu zako, au kama unaunga alichokisema yeye it's okay. Lakini kama si sahihi, pia unaweza ukawa na sababu zako ambazo na wewe uko huru kuzitoa na tutazipokea, lakini pia tutazi jadili ama tutajibizana na watu wengine kama inavyotakiwa. Hiyo ni sehemu ya maisha ya Hatua TV ili kuhakikisha kila mmoja anawasilisha mawazo yake. Na njia ya kuwasilisha mawazo ni rahisi zaidi, iwe kwa Instagram basi jina ni Hatua TV, lakini pia kama ni hapa hapa YouTube basi ni kwenye ulimwengu wa comment. Lakini hiki inanikumbusha pia moja kati ya kauli ambazo alizowahi kuzitoa brother, Mungu amjalie afya, arejee katika afya yake, Professor J wa Mitulinga alisema moja kati ya kitu ambacho yeye anakifurahia zaidi kwa wasanii wapya kwa sasa ni kwamba wana nguvu, wana uandishi wao, wana aina yao ya mziki ambayo wanakuja nayo. Ili kuendana na uweze kusustain kama ni mtu mzima mkongwe kwenye muziki, ni kukubali kushirikiana nao, ni kukubali ama kuwaruhusu wao wenyewe wa tip in kwenye ngoma zako ili upate fusion mpya kabisa, jambo ambalo wakongwe wengi wanashindwa kulifanya. Japo saizi ashukuriwe Mungu wanaanza kuurudisha muziki wa zamani, ni kama wakongwe wanakuja kwa kasi ya ajabu sana. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo. MC GARAB yuko sahihi? Kama ni big yes weka yes, kama big no gonga no kubwa kabisa with the reason. Hatua TV with you everywhere.